Yanga! I love you. We win together, we lose together. We win together, we lose together. Kiingereza hicho. Sisi ndio Young Africans tulioipenda, tunaipenda na tutaendelea kuipenda. Leo nina mambo mawili makubwa na mazito. Cha kwanza, kuna usaulifu, unaona huwa sijui kuna usaulifu wa kadi, kwa sababu kuna matukio tunakuwa tunachezewa, lakini inakuwa ni ugumu kutoa zile kadi, kuonyesha zile kadi. Jambo la pili ni mashabiki wa Young Africans wenzangu, niwaambie ya kwamba katika kipindi hiki tunachokipitia hiki ndio kipimo cha sasa, kipimo kamili cha Yanga wa ukweli na wa Yanga wa matokeo. Sasa ndio wakati wa kupambana na imani furaha itarejea tena Young Africans kama kawaida, na tutaendelea kujaa uwanjani.
Salamu zako tarehe 8 sasa.
Tarehe 8 labda niwaambie wale Simbris. Nawaambiaje? Hii tonombe hutuisila mukoko kisinda, wanatokaje? Wanatokaje? Mtoto mudogo yake mine piyoyo, mtoto mudogo yake mine piyoyo. Ile michezo anayoicheza Simbris, Yanga tushamaliza, hawawezi kucheza na sisi yoyo. Dabi ni dabi, na unaambiwa hivi katika dabi ya Yanga na wale wenzetu wale wa pembeni pembeni wale wa mkono wa kushoto, niko hivi, mnapokwenda kucheza na wale, haijalishi mpo katika hali gani, na kikosi kinachoenda kupambana na wale Simbris, naweza hata mimi mwenyewe nikapanga na tukashinda mechi. Tunaweza tukamchagua hata mtoto yoyote tu wa Yanga Africans, bwana hebu panga, na kapanga kikosi na tukashinda. Mimi niwaambie pointi tatu zetu wanazo wao, tunakwenda kushinda hiyo mechi hivi. Ila mimi nachoomba tu kwamba siku tarehe 8 tutakapoenda kucheza zizingatiwe tu zile sheria 17 za mpira wa miguu.